Lakini niwaambie ndugu zangu wa Kyaka, wapo watu wanaodai mahali umeme ulipopita. Silipi. Hilo nalo lazima niwaeleze hapa hapa. Umeme mnaohitaji ndio utasukuma maji. Umeme unaohitajika hapa. Halafu mtu apitishe umeme unataka udai compensation. Mlikuwa mnadai umeme. Halafu umeme tumeupitisha juu unataka compensation hapa. Nataka niwaeleze ukweli. Kama kuna mtu alipita akawaambia mtalipwa hela, hakuna hela. Ni lazima tuambizane ukweli. Wewe kama umeme umepita juu, wewe lima huku chini. Kanguzo hako tulipe hata kwa sababu tumefunga hapo. Tunataka tupeleke umeme katika vijiji vingi. Tumepeleka umeme katika vijiji karibu 10,000. Tanzania nzima tumebakiza vijiji 2,500. Katika wilaya ya Missenyi tumebakiza hapa kwenu tumebakiza vijiji vitatu. Halafu tuache kupeleka umeme ambako hawajapata pamoja na vijiji vitatu, tuanze kulipa fidia. Na waeleza jua linawaka. Biarema. Kama ni watu watu ni kama goba.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata nitapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wateni Anita aje. Ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanya vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.